Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda ash-shakirina li ni'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan al-mutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi al-muhdati lilalamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa tena pamoja katika siku hii ya leo kuendeleza silsila ya darsa ya tafsir, tukiwa bado tunaendelea kufasiri juzu amma. Katika darsa zilizopita tulikuwa na Suratul Balad ama Suratul Layl, na biidhnillah katika darsa yetu ya leo tutakuwa na Suratul Fajr. Suratul Fajr, ndugu zangu wapendwa, ni makia kama wanavyotaja maulama, bali nakaribia kuwa ni itifaki, ni makubaliano kati ya maulama karibu wote kuwa sura kama hii imeteremka katika mji wa Makka na kabla Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhamia Madina. Suratul Fajr ina aya 30. Suratul Fajr katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim imeteremka kama sura ya 10 baada ya Surat Al-Layl na kabla ya Surat Ad-Duha. Suratul Fajr kama tulivyoashiria kuwa wengi katika maulama wamesema ni makia, imeteremka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, isipokuwa kauli ambayo kwamba imenukuliwa na al-Imam Ibn Atiyya katika tafsiri yake kutoka kwa Abu Amr Ad-Dani, mmoja katika maulama wakubwa, akinukuu kuwa baadhi wachache katika maulama wamesema sura kama hii ni madania, imeteremka Madina ama baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhamia katika mji wa Madina. Lakini kauli yenye nguvu kama tulivyoashiria ni kuwa sura kama hii ni makia, imeteremka katika mji wa Makka na kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kuhamia Madina. Suratul Fajr imejulikana hivyo hivyo kama Suratul Fajr, na hakuna khilafu katika jina lake, kwa sababu tumeziona zile zingine, ima itakuja bila wau, mara nyingine itaitwa na wau, lakini hii hakuna sehemu imeitwa Suratu wal Fajr, imeitwa Suratul Fajr. Katika misahafu utaiona inaitwa hivyo hivyo, katika vitabu vya tafsiri inaitwa hivyo, na vile vile katika vitabu vya sunna utaona inaitwa Surat Al-Fajr. Na Suratul Fajr imekuja baada ya Suratul Layl kwa sababu al-Layl, usiku ni kiza, na baada ya kiza huja mwangaza, na mwangaza unaanza kwa alfajiri. Na fajr ni wakati ambao kwamba unachomoza ndani yake mwangaza, na ni moja katika nyakati tukufu, bali kuna ahkam, hukumu nyingi katika sharia ya Kiislamu ambazo kwamba zinafungamana na wakati kama huu. Inafungamana na swala, inafungamana na saumu, lakini vile vile inafungamana na Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia, wa Qur'an al-Fajr inna Qur'an al-Fajr kana mashhuda.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja Qur'ani alfajiri. Wengi katika maulama wasema Qur'ani alfajiri iliyokusudiwa ni Qur'ani ambayo kwamba inasomwa katika swala ya alfajiri, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akirefusha swala ya alfajiri kuliko swala zingine zote. Na wengine wakasema Qur'an alfajr ni Qur'ani ambayo kwamba inasomwa katika nyakati za alfajiri, hata kama ni nje ya swala, wa Qur'an alfajr. Kwa hivyo iwe inasomwa ndani ya swala ni nje ya swala, lakini imefungamanishwa Qur'ani na wakati wa alfajiri. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda, hakika Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati huu huu wa alfajiri tunaona umefungamana na ibada ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea swala katika wakati kama huu unaojulikana kama salatu subh ama salatu alfajr. Na wapo maulama ambao kwamba wanatuambia ndio swala bora kuliko swala zingine, bali baadhi ya maulama wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini swala na swala ya kati na kati, wanasema as-salatu alwusta, swala ya kati na kati iliyokusudiwa hapa ni swala ya alfajiri. Ingawa wengi katika maulama wanasema as-salatu alwusta ni swala ya alasiri, lakini wako pia wale ambao kwamba wanasema as-salatu alwusta, swala ya kati na kati ni swala ya alfajiri ambayo kwamba ipo kati ya swala zinazopatikana mchana ambayo ni swala ya dhuhuri na alasiri, na swala ambazo kwamba zinapatikana usiku ambayo kwamba ni swala ya magharibi na ishai, swalatul fajri ipo katikati. Kwa hivyo baadhi ya maulama wakatuambia as-salatu al-wusta ni swala ya alfajiri. Kwa hivyo wakati kama huu umefungamana na ibada ya swala kama hii, na ni swala adhimu ambayo kwamba mu'min anapoihifadhi basi anakuwa yupo katika dhimma ya Mwenyezi Mungu, yupo katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akatuambia katika hadithi yake, man salla subha, na katika riwaya nyingine man salla subha fi jamaa, atakayeswali swala ya asubuhi ama atakayeswali swala ya asubuhi katika jamaa, fahuwa fi dhimmatillah, yupo katika dhimma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhifadhi kwa siku yake yote ile, kuanzia swali asubuhi mpaka kuisha mchana wake na kuingia usiku wake, yupo katika dhimma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye kwamba ataswali swala ya asubuhi ambayo ndio swala ya alfajiri. Lakini vile vile kipindi kama hichi kinamfungamana na ibada ya saum. Kama tunavyojua kuwa sisi ibada ya saum inaanza alfajiri na kuishia magharibi. Kwa hivyo ni kipindi ambacho kwamba kimefungamana na sampuli mbalimbali ama ahkam mbalimbali za kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wal fajr, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakati wa alfajiri. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa na wakati wa alfajiri, je, lengo ni wakati wa alfajiri? Je, ni alfajiri zote ama ni alfajiri fulani haswa ambayo kwamba imekusudiwa hapa? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viapo vyake tutaona katika Al-Qur'an Al-Karim kuna vile ambavyo kwamba vipo wazi kabisa. Kwa mfano akisema washamsi, Mwenyezi Mungu akiapa kwa jua, jua linajulikana wazi wala haina maana ya zaidi ya hapo. Wal qamari, Mwenyezi Mungu akiapa na mwezi, vile vile upo wazi, inajulikana na kiapo kiko wazi. Lakini kuna viapo vingine ambavyo kwamba vinaweza kubeba maana zaidi ya moja, na ndipo pale tunapata maulama wa tafsiri wanatofautiana katika viapo ama vilivyoapwa katika viapo kama vile. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wal adiyati dhabha, wal adiyat, wal adiyat ni nani? Baadhi ya maulama wanatuambia al adiyat ni farasi, wengine wanasema al adiyat ni ngamia. Ikhtilafu imepatikana kwa sababu halipo kiapo kama hichi, hakipo wazi. Kwa hivyo viapo vingine vipo wazi, vingine havipo wazi, na vingine imma ni kile kitu kilichotajwa ama kiliyoko nyuma yake. Kwa mfano, katika sura tulotangulia kuzifasiri ni Suratu Tin. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuapa na tini, akasema watin. Swali linakuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na tini. Tini ni tunda maarufu. Je, kilichokusudiwa katika kiapo kama hichi ni lile tunda lenyewe ambalo kwamba ni tini, ama kumekusudiwa sehemu ambazo kwamba inapatikana matunda kama yale, ambapo kwamba ni sehemu walipotumilizwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa na Tur Sina, akisema waturi sinin. Je, lile jabali la Tur ndilo lilokusudiwa katika kiapo, ama ardhi ambayo kwamba ndani yake kuna lile jabali, ardhi ya Misri, ambapo kwamba ametumilizwa Sayyiduna Musa na wengine katika manabii? Kwa hivyo mara nyingine ima inakusudiwa ni kitu chenyewe ama kiliokuwa nyuma yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wal fajr, na hapa na alfajiri. Je, nini kilichokusudiwa hapa? Ni wakati wa alfajiri kwa kila siku ama ni alfajiri fulani haswa? Na kama tulivyotangulia kuashiria, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa na kitu ni kuonesha fadhila na utukufu wa kitu kama hicho. Na baadhi ya maulama wanasema ni kutuonesha umuhimu wa kufanya amali katika wakati kama huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa na wakati kuonesha fadhila ya amali katika wakati kama huo, kwa sababu nyakati zinatofautiana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake katika huu ulimwengu ana kitu kinachojulikana kama sunnatu tafadhul, sunna ya kuzidiana. Kuna vitu vingine ni bora kuliko vingine, kuna baadhi ya watu ni bora kuliko wengine. Kwa mfano, katika ulimwengu wa wanadamu waliokuwa bora ni mitumi kuliko watu wengine, na katika mitumi waliokuwa bora ni ulul azm, na katika ulul azm waliokuwa bora zaidi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukija katika ulimwengu wa malaika, Sayyiduna Jibril alayhi salam ndio bora katika malaika, bali hata katika viumbe vingine. Kwa mfano, ukija katika ulimwengu wa mbwa, mnyama anayejulikana kama mbwa, mbwa aliyekuwa bora ni mbwa wa Ashabul Kahf. Na namna hiyo kuna sunnatu tafadhul, kuna kuzidiana katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vingine kuwa ni bora kuliko vingine. Kwa hivyo katika nyakati vile vile kuna wakati ambao kwamba unakuwa ni bora na wenye fadhila kuliko wakati mwingine. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tabarani katika mu'jam yake akatuambia, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo katika masiku ya mwaka wenu. Yani kuna baadhi ya masiku katika masiku ya mwaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo ndani yake nafahat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha ndani yake baraka zake na rahma zake na kila kiliokuwa kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ala fata'arradu laha, basi zitafuteni hizo nafahat za Mwenyezi Mungu. Yani ukishajua kuwa wakati huu ni bora, ukishajua wakati huu una fadhila, basi patiliza katika wakati kama huo kufanya taa, kufanya mema, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amali katika nyakati kama hizo zinakupa wewe charge ya kuweza kufanya amali, kudumu na amali katika mwaka mzima, kwa sababu ujira katika nyakati kama hizo na athari inayopatikana katika moyo si sawa na ujira katika nyakati zingine. Kwa sababu baadhi, kama wanavyotuambia maulama, ujira huongezwa kwa moja kati ya vitu vitatu: fadhlu zamani wa fadhlu makani, ama sharafu zamani wa sharafu makani wa sharafu hal. Utukufu wa wakati, utukufu wa sehemu, sehemu ikiwa bora na amali huongezwa ujira, lakini vile vile utukufu wa hali. Kwa hivyo zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapa nazo ni kutuonesha fadhila ya amali katika zama kama hizo, fadhila ya kufanya taa katika wakati kama huo. Wal fajr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia fadhila ya wakati wa alfajiri na utukufu wa kufanya amali katika wakati kama huo. Wal fajr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura kama hii Kwa kuapa na wakati wa alfajiri. Kuna swali tulitangulia kuliuliza, je, alfajiri iliyokusudiwa hapa ni alfajiri yoyote ama kuna alfajiri fulani ambayo kwamba ni haswa ndio iliyokusudiwa hapa? Maulama wamekhtalifiana katika hilo. Baadhi ya maulama wakatuambia walfajri iliyokusudiwa hapa ni alfajiri ya kwanza katika mwaka wa Kiislamu, katika zile siku 10 za mwanzo za Muharram ama katika mwezi wa Muharram, alfajiri ya kwanza kabisa katika siku kama ile ndio iliyokusudiwa hapa katika walfajr. Wengine katika maulama wakatuambia walfajri iliyokusudiwa hapa ni alfajiri ya mwisho katika siku 10 za Dhulhijja ambazo kwamba tulikuwa ndani yake tumezimaliza jana kwa siku ya Idi. Ile siku ya Nahr, siku ya kuchinja, siku ya Idi ambayo kwamba ndiyo siku ya 10 katika siku za Dhulhijja, ile alfajiri yake wanasema ndiyo iliyokusudiwa katika aya kama hii, kwa sababu ni wakati mtukufu na kule hujjaj wanakuwa wapo katika Muzdalifa na waliotangulia wapo Mina pengine. Kwa hivyo ni wakati ambao kwamba ni bora sana, bali imekuja katika hadithi kuwa siku iliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu ni yaumun nahr, ni siku ya kuchinja ambayo kwamba ni siku ya Idul Adha, na alfajiri yake ndio iliyokusudiwa hapa walfajr, kama wanavyosema baadhi ya maulama. Wengine wakasema walfajr iliyokusudiwa hapa ni alfajiri ya usiku wa unaojulikana kama usiku wa cheo, Lailatul Qadr. Yani Lailatul Qadri, usiku ule ambao kwamba ndio usiku wa cheo unapoisha, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Fajr ambayo kwamba imekusudiwa hapa katika walfajr, baadhi ya maulama wanasema ni ile ambayo kwamba inapatikana baada ya usiku ule mtukufu ambao kwamba ni usiku wa Lailat al-Qadr, kwa sababu inakuwa sio fajr ya kawaida, ni usiku ambao kwamba malaika wote wanateremka, tanazzalul malaika, malaika wote wanateremka katika usiku ule na wanabaki mpaka katika salati al-fajr, wanashuhudia swala ya alfajiri katika usiku kama ule. Wanasema maulama, alfajiri iliyokusudiwa hapa ndio ile inayopatikana baada Lailat al-Qadr. Akwali ni nyingi kati ya maulama wamekhtalifiana ndani yake. Almuhim ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa alfajiri, walfajr. Na tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaapa na zama, na katika sura ambayo kwamba tulitangulia kuifasiri ambayo kwamba ni Suratul Balad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule ameapa na sehemu alipotuambia la uksimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad, ambayo kwamba ni Makka almukarrama, zadaha Allahu tashrifan wa ta'dhima. Kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na sehemu, na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na zama. Walfajri ndo zama ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo, kisha akaendelea akatuambia walayalin ashr, na masiku 10. Mwenyezi Mungu vile vile anaapa kwa masiku 10, na masiku 10 bado ni zama, bado ni wakati kama vile alfajiri. Ni yapi hayo masiku 10 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo katika sura kama hii? Maulama wana kauli 4 katika masala kama haya. Kauli ya kwanza wanasema walayalin ashr iliyokusudiwa hapa ni masiku 10 yanayopatikana mwanzo wa Muharram. Masiku 10 ambayo kwamba yanapatikana mwanzo wa Muharram. Kauli ya pili wanasema walayalin ashr ni yale masiku 10 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuongezea Sayyiduna Musa alayhi salam, fatamma miqatu rabbih 40 laila. Manake mwanzo alipewa siku 30, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuongezea siku 10 zikatimia zikawa ni 40. Maulama ama baadhi ya maulama watuambia walayalin ashr iliyokusudiwa hapa ni zile siku 10 ambazo kwamba Sayyiduna Musa alayhi salam Aliongezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusema walayalin ashr, kauli ya tatu katika kueleza masiku 10 haya, maulama wakatuambia ni siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhan, lile 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii inaweza kuwa mbali kidogo kwa sababu masiku ya Ramadhan yapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ulifaradhishwa kufungwa na kujulikana fadhila yake katika mji wa Madina. Yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina ndio kufaradhisha saumu, na sura kama hii imeteremka Makka. Kwa hivyo layali na ashr zimetajwa kabla ya kufaradhishwa saumu na kabla kuashiriwa mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo inaweza kuwa mbali kidogo kauli hii ya kusema ni ashr za mwisho ama 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kauli ya nne na ya mwisho na yenye nguvu ambayo kwamba imeshikiliwa na wengi katika maulama, wanatuambia walayalin ashr zilizokusudiwa hapa ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, masiku 10 ambayo kwamba tulikuwa ndani yake, ambayo kwamba yameisha kwa siku ya jana. Walayalin ashr, haya masiku 10 ndo wanasema maulama ndio yaliokusudiwa katika aya kama hii walayalin ashr, kwa sababu ni masiku matukufu, na kama alivyoyaita Mtume sallallahu alaihi wasallam afdalu ayami dunya, ndio masiku bora zaidi katika masiku ya mwaka, kama ilivyokuja kwa Al-Mundhiri katika At-Targhib na At-Tarhib kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo walayalin ashr, masiku 10 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameapa nayo ni masiku 10 haya ambayo kwamba yamemalizika hivi karibuni, ambayo kwamba ni jana, ambayo kwamba ni masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuambia hakuna amali ambayo kwamba ni yenye kupendekeza zaidi kwa Allah, ambayo kwamba anaipenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama amali ambayo kwamba inafanywa katika masiku haya 10, walayalin ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea na kiapo cha tatu washafi, na vile vile kiapo cha nne walwatr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuapa na alfajiri na nizama wakati, baada ya kuapa na masiku 10 na bado nizama na ni wakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na shafa na watr. Shafa ni mbili mbili, zile namba ambazo kwamba zinajulikana kama even numbers, na watr ni moja moja, odd numbers. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na shafa, anaapa na watr. Hivi hii shafa aloapa nayo Mwenyezi Mungu hapa katika hii aya ni nini, na nini makusudio ya watr? Sawa watr na vile vile sawa witr, ukiisoma kwa kutia fatha wau, ukiisoma kwa kutia kasra wau, zote ni sawa katika lugha. Washaf'i wal watr. Shaf'i na watr ni nini katika aya kama hii? Maulama vile vile wamekhtalifiana. Baadhi ya maulama wanatuambia washaf' inakusudiwa kila taa ambayo kwamba ni shafa, kila ibada ambayo kwamba ni shafa. Walwatr, na vile vile kila taa na kila ibada ambayo kwamba ni watr, yani kila ibada ambayo kwamba inakuja kwa idadi ya mbili mbili, 2, 4, kama ni 6, ni 8, ni 20, ni 40, inayokuja kwa namna hiyo ni shafa. Kwa mfano salatul fajr raka 2 ni shafa, salatu dhuhr raka 4 ni shafa. Lakini watr ni kila ibada ambayo kwamba inakuja kwa namba zile ambayo kwamba zinajulikana kama odd numbers. Kwa hivyo kwa mfano salatul maghrib ni raka 3 ni watr. Kwa hivyo kauli ya kwanza walioitaja maulama, makusudio ya shafi na watr ni kila ibada ambayo kwamba inakuja kwa namna hiyo. Na ukiangalia kila sampuli ya ibada utaona ziko hivyo hivyo, zinakuja zingine ni shafi, zingine ni watr. Kama tulivyoona katika swala alfajiri ni shafi, Magharibi ni watr. Vile vile ukienda kwa mfano katika zaka utapata shaf'i ndani yake, utapata na watr ndani yake. Kwa mfano mbuzi 40, katika mbuzi 40 ndo yani mtu akimiliki mbuzi 40 anatakikana atoe zaka mbuzi mmoja katika ibada ya zaka. 40 ni shafa. Akiambiwa atoe mbuzi mmoja, mmoja ni watr, na namna hiyo. Kwa hivyo kauli ya kwanza kama tulivyosema, wanasema baadhi ya maulama shaf'i na watr inakusudiwa kila ibada na kila taa ambayo kwamba inakuja ima ni moja moja ama mbili mbili kwa idadi hizo za shaf'i na watr. Kauli nyingine ambayo kwamba wameitaja maulama katika kufasiri wa shaf'i wal watr, wanasema ash-shaf', na hii kauli imepokewa kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema ash-shaf' huwa yawm an-nahr wal watr yawm Arafa. Anasema Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, shaf' ni siku ya kuchinja. Siku ya kuchinja ni siku ya 10 katika siku za Dhulhijja. Kwa hivyo imekuja ni shafa, imekuja katika even numbers. Ukija katika watr ambayo kwamba ni siku ya Arafa, tunaona imekuja katika idadi ambayo kwamba ni katika odd numbers. Kwa hivyo washafi wal watr, Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu anatuambia shafi ni siku ya Idi na watr ni siku ya Arafa. Wengine katika maulama wakasema shafi ni kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kila kitu tumeumba viwili viwili. Katika wanadamu kuna mwanamume na mwanamke. Ukienda kuna jua, kuna mwezi, utaona kuna mchana, kuna usiku, kuna mwangaza, kuna kiza. Min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Mwenyezi Mungu maumbile yake katika huu ulimwengu ameumba vitu viwili viwili. Kwa hivyo shaf' ni viumbe, watr ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika hadithi, inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu ni witr, ni mmoja, yuhibbul witra, anapenda witr. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni witr, ni mmoja. Baadhi ya maulama watuambia hili ndilo lilikusudiwa katika aya kama hii. Shafa ni viumbe vingine vyote na watr ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema shafa ni sifa za mwanadamu na watr ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia sifa za mwanadamu zinakuja mbili mbili. Mwanadamu anakuona lakini ana upofu. Mwanadamu anakusikia na mara nyingine anakuwa kiziwi. Mwanadamu ima ana njaa, ima ameshiba, ima ana kiu, ima kiu kile kimekatika. Na namna hiyo sifa zinakuwa ni mbili mbili kwa mwanadamu. Lakini tukija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja. Ukisema Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona tu, hakuna kinyume chake. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ni mwenye kusikia, hakuna kinyume chake. Wa hakadha. Kwa hivyo shafi'i na watr, baadhi ya maulama watuambia shafi'i ni sifa za mwanadamu na watr ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shafi'i wal watr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia wal-laili idha yasr. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na zama za usiku. Bado anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa na zama. Atuambia wal-laili idha yasr, na usiku pindi unapotembea. Usiku wenyewe hautembei. Kinachokusudiwa hapa ni wale ambao kwamba wanaenda, unapoenda usiku hauendi, lakini kinachokusudiwa wale wanaoenda katika usiku kama huo, wale waumini ambao kwamba wanaojalia usiku ni kipando cha wao kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale wengine katika kufanya kwao ibada kwa wingi katika usiku, mpaka akaitwa mtu jamalul layl, akaitwa mtu ni ngamia wa usiku, kwa sababu anaufanya ule usiku ndio kipando chake katika kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usiku ni wakati ambao kwamba kuna teremka ndani yake siri mbalimbali na nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawakufika walofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa kupitia usiku. Hawakuinuka katika daraja za wilaya na uwalii Isipokuwa kwa kupitia usiku, katika ibada ambazo kwamba wanazifanya katika nyakati za usiku, ndipo pale wanapoinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walaili idha yasr, na usiku pindi unapoenda, ni kuwa nakusudiwa mu'min ambaye kwamba anatafuta utulivu na tumanina katika kuenda katika usiku. Unataka kuinuka daraja, fanya ibada ya usiku. Leo ni wangapi ambao kwamba hawana muda na ibada ya usiku kabisa? Japo raka mbili katika usiku utahusisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upate kuinuliwa. Baadhi ya wachaji Mungu walikuwa wakisema, law alima almuluku ma nahnu fihi min ladhatin lajaladuna bisuyuf, lau wafalme wangejua ile ladha tunayoihisi katika ibada tunazozifanya kipindi cha usiku. Kuna ladha isiyokuwa ya kawaida, ladha ya kimaajabu. Kwa nini wanatajwa wafalme? Kwa sababu wafalme wanamiliki kila kitu. Wafalme wana majumba makubwa, makasri, mapalas. Wafalme wanakula watakacho, vyakula wamejaa navyo, wanahudumikiwa, kila watakacho wanacho, vipando wanavyo. Lakini hizo ni starehe za kidunia. Kuna ile starehe ya kihakika ya kiroho ambayo kwamba si yoyote anaweza kuipata. Anaweza kuwa mtu ameolewa na mwanamfalme, kwa mfano mtoto wa kike, lakini ile raha pengine alokuwa akiipata kwa babake, hata kama walikuwa wakiishi katika nyumba ya mabati, ni nzuri na utulivu wa roho anaopata kule ni mkubwa kuliko raha atakayoipata kule kwa mwanamfalme, pamoja na ukubwa wa nyumba na vyakula mbalimbali. Kwa hivyo kuna ladha ile ambayo kwamba wanaipata wachaji Mungu katika usiku. Wanasema lau wafalme wangejua ladha kama hii, lajaladuna bisuyuf, wangetupiga mapanga. Yani wakijiona kuwa wao wako katika neema, kuwa wao bali wako katika janna, wako katika pepo ya Mwenyezi Mungu wakiwa duniani. Vipi wako katika pepo wakiwa duniani? Hilo limeashiriwa kama wanavyotuambia baadhi ya maulama katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waliman khafa maqama rabbih jannatan, kwa yule ambaye kwamba atahofia makamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amemwandalia nini? Amemwandalia jannatan, amemwandalia pepo mbili. Pepo mbili haimaanishi kwa ukienda siku ya Kiyama ukifaulu utapewa pepo zilizokuwa mbili, la. Maulama wanatuambia jannatani ambazo kwamba zimekusudiwa katika aya kama hii ni jannatud dunya na jannatul akhira, ni janna ya dunia na janna ya akhira. Na jannatud dunya, janna inayopatikana dunia, ni janna ya starehe ambayo kwamba anayoihisi mu'min na ladha anayoipata mu'min katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati za usiku. Ile ndio jannatu dunya, ile ndio janna ya duniani. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Kwa hivyo ni wakati ambao kwamba mu'min anaupatiliza katika kwenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize, Isra ilikuwa lini ama kipindi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompeleka mtumi wake katika Baitul Maqdis na kumpeleka mpaka katika Sidratul Muntaha, ilikuwa ni kipindi gani? Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, ametakasika yule ambaye kwamba alimpeleka mja wake laylan, usiku. Kwa hivyo Isra ilikuwa ni usiku, na katika kila usiku mu'min ana mi'raji ya kuelekea kwa Mola wake, kama vile mtumi alipelekwa mi'raji katika wakati wa usiku, basi na vile vile mu'min, kama vile mtumi alipelekwa mi'raji katika wakati wa usiku, na vile vile mu'min ana mi'raji ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila usiku. Wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuita, anakunadi, anakwambia hal min mustaghfirin fa aghfira la, kuna mwenye kutaka kuomba msamaha nimtakabalie, nimsamehe madhambi yake. Hal min da'in, je, kuna yoyote ambaye kwamba ataka kuniomba, ana maombi yoyote, fa ujiba, Nimjibu, nimkubalie dua zake. Mwenyezi Mungu anatunadi mimi na wewe katika kipindi cha usiku. Tujiulize, mimi na wewe tunakuwa katika hali gani? Tuko katika vitanda vyetu tunakoroma. Na lil asaf, la kusikitisha ni kuwa sisi ndio tumhitajia, yeye hatuhitajii. Toa yangu na yako ndugu yangu haimzidishi Mwenyezi Mungu chochote. Na ulimwengu mzima lau utakubaliana umaasi Mwenyezi Mungu, maasi yetu hayawezi kumdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Ufalme wake ni ule ule, hauzidi kwa toa zetu wala haupungui kwa maasi yetu. Mwenyezi Mungu hana haja na sisi, sisi ndio wenye haja na yeye. Lakini pamoja kuwa sisi ndio wenye haja, sisi hatuna habari, tumelala. Mwenyezi Mungu anatunadi katika usiku wa manane ili tupate kuelekea kwake. Hal min taib, hal min mustaghfir, hal min da'in. Katika visa vyenye mafunzo wanasema kuna mama mtu mzima alikuwa akisikika katika mida ya masaa 8 za usiku ama usiku wa manane, akisikika akisema ana, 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 mimi, mimi, mimi. Mama mtu mzima, wakidhani kuwa mama yule amepiswa, wakidhani kuwa mama yule amerukwa na akili, mbona amekaa kusema ana, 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 anakusudia nini haswa? Walipomuuliza ndo akajua kuwa mama yule ana akili kuwashinda wao na anaona mbali kuwashinda wao. Walipomwambia kwa nini wewe katika mida ya usiku wa manane unakaa kusema ana, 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 yule mama akawaambia, kwani hamukusoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama aliposema kwa Mwenyezi Mungu ananadi katika usiku wa manane akisema, je, kuna mwenye kutaka msamaha? Je, kuna mwenye kutaka kuniomba? Je, kuna mwenye kutaka kutubia kwangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi, anaita katika kipindi kama kile. Kwa hivyo mimi naitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namwambia Rabbi mimi, ya Rabbi mimi nahitajia na dua zangu natakuomba, ya Rabbi mimi nahitajia msamaha wako, ya Rabbi mimi nahitajia kutubia kwako, ya Rabbi. Mtu mzima alikuwa na akili kuliko wale ambao kwamba walimuona ni mandazima. Na ni wangapi katika huu ulimwengu ambao kwamba tunatazama kuwa ni madarueshi, tunatazama kuwa ni wandawazimu, tunatazama kuwa ni watu ambao kwamba wamerukwa na akili zao, lakini majhulun fil ardi ma'rufun fis samaa, watu wanashindwa kumtambua katika hii ardhi, hawamjui cheo chake, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa wale malaika ambao kwamba wapo katika mbingu wanamtambua vizuri mtu kama huyo. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuvunja vunja vipimo hivyo ambavyo kwamba tunavitumia sisi vya kuangalia madhahir za watu, kuangalia picha za nje za watu. Ukimwona mtu mchafu mchafu unaona pengine mwendazimu. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama atuambia, rubba ash'atha aghbara madfu'a al-abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Asema rubba ash'ath, huenda mtu ambaye kwamba nywele zake zimesokotana sokotana, aghbar, amejaa vumbi, ukimuona mchafu amejaa vumbi, nywele zake haziko sawa, hajazichana bali zimesokotana sokotana. Madfua al-abwab, asema anafukuzwa katika milango, akija kubisha katika mlango wa mtu amwambia sikutaki kwangu. Lakini lau aqsama ala Allah, lau atamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaapa kiapo kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hawezi kumregesha patupu. Tofauti na sisi wengine tuvae manguo mazuri mazuri, manguo ya ghali, tu nywele zetu pengine tuzichane na tuzitie makrimu pengine na mafuta mazuri mazuri, lakini ukainua mikono ikawa dua yako haifiki hata katika paa la nyumba yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walaili idha yasr, na usiku anaapa Mwenyezi Mungu na usiku pindi unapoenda. Na tumesema unaoenda sio usiku, bali ni wale ambao kwamba wanaenda katika usiku kama ule. Na kwenda sio utoke utembee nje, la, kwenda ni kwenda kimaana, kwenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya toa, kwa kufanya kila sampuli ya ibada katika usiku. Kwa hivyo ukitaka kuinuka, katika daraja za juu huisha usiku. Bali sio upande wa taa peke yake na ibada, bali hata ukitaka afia iliyokuwa nzuri kwa mwili wako, basi kuwa ni mwenye kuamka usiku na kufanya taa ndani yake. Madaktari wakubwa wakubwa wa Kimarekani katika kueleza mwanadamu ambaye kwamba ana afya zaidi, mwanadamu ambaye kwamba anaepushwa zaidi na mamaradhi, wanasema ni yule ambaye kwamba mida ya usiku mkubwa, yani kabla ya alfajiri, anakuwa ni mwenye kuinuka akajipangusa pangusa viungo vyake na maji, kisha akafanya fanya mazoezi ya viungo vya mwili wake. Basi mwanadamu akifanya hivyo atakuwa na afya iliyokuwa nzuri sana. Sasa ukiangalia, ukiinuka usiku ndo kiamu yenyewe hiyo, umeinuka katika usiku, alafu kujipangusa pangusa na maji ndo kutawadha, alafu kule kufanya kunyosha nyosha viungo na kufanya mazoezi ya viungo ndo kuswali kwenyewe. Kwa hivyo ukitaka kupata afya iliyokuwa kubwa, inuka kiamu leili kabla ya alfajiri, japo rakaa mbili, utapata afya iliyokuwa kubwa. Kwa sababu gani wamesema hivi? Wanasema kwa sababu immune system inadhoofika katika usiku mkubwa kabla ya alfajiri. Kuna masaa kadhaa ama muda fulani pale immune inadhoofika, kwa hivyo inashindwa kupambana na virusi. Ndipo pale mtu unaweza kulala, unaona kijipu kidogo katika mwili wako, ukiamka limekuwa kubwa, kwa sababu kuna wakati ulishindwa ile immune system kupambana na vile virusi na zile bakteria na zile damu ambazo kwamba ni mbaya, ikaweza kughilibiwa. Kwa hivyo unapoamka katika wakati kama ule, basi na ile immune yako inaamka vile vile na kupata nashati. Walaili idha yasr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kutuambia, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, hakuna katika hilo, yani hayo alioeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna qasam, hakuna kiapo, lidhi hijr, kwa mwenye akili. Nini anachoashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kuwa yule mtu ambaye kwamba ana akili hapati mafunzo kutokamana na haya, hajui kuna nyakati hizi ambazo kwamba ni zenye fadhila. Vipi atakubali nyakati kama hizi ziwe zitapita kwake kama nyakati zingine? Inakuwaje wewe kama mu'min, inaingia mwezi wa Dhulhijja, zinapatikana siku 10 tukufu ambazo kwamba zipo mwanzo wa mwezi kama huu, kisha zikawa sawa na miezi mingine? Inakuwaje hilo? Yani hukuzihuisha kwa ibada ya saumu, wala hukuwa ni mwenye kumtaja Mungu ndani yake zaidi, wala hukuwa ni mwenye kusoma Qur'ani, wala mwenye kukithirisha swala za sunna. Yani siku kama zile wewe umezitreat kama siku za kawaida. Inakuwaje mu'min unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu unakuwa wewe huna habari, waishi kama miezi mengine? Msimu adhimu, msimu mkubwa wenye baraka ambao kwamba waweza kuupatiliza ukapata khairati nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukauchukulia kama siku za kawaida. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr? Inaonyesha kuwa mtu ambaye kwamba atakuwa hana umuhimu na siku ambazo kwamba ni tukufu na zenye fadhila zaidi, huyo ni kuwa hana akili. Ni kama tukija katika kwa mfano ulimwengu wa kibiashara, ukisikia kuwa kuna sehemu fulani kuna ofa, ukinunua bidhaa kontena moja utapewa nyingine, buy one get one free, upate kontena mbili. Kisha wewe kama mwanabiashara, na unajua bidhaa ni nzuri, sio kuwa imeharibika wala haiharibiki pengine kabisa ama haitoharibika karibuni, na itakufaa, itakuongezea biashara yako. Usikie kama jambo kama hilo kisha ukae usiende kununua, inakuwa ngumu, tutakimbia sote twende tukanunue. Lakini sisi ni mahodari katika biashara za kidunia, ama katika biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuwa ni wenye kufeli. Sasa vipi zije siku ambazo kwamba ni tukufu, ujira unaongezeka ndani yake na fadhila ya amali zinazofanyika ndani yake zinakuwa ni kubwa, kisha tuzitreat kama kawaida, twende nazo kama masiku mengine ya kawaida. Hii inaonyesha kuwa Mtu kama huyo hana akili, kama vile yule mwanabiashara ambaye kwamba amewacha fursa adhimu kama ile, watu watamwona huyu hana akili, anapitwa vipi na chance kama hii ambayo kwamba ni golden chance. Na vile vile upande huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mizani yake anamuona ni mtu ambaye kwamba hana akili pindi itakapokuwa ana fursa adhimu ya kufanya jambo katika msimu wa kheri kisha asilifanye. Mtume wako sallallahu alaihi wasallam ashakwambia kuwa anayeswali alfajiri yuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu. Kisha wewe ikupite swala ya alfajiri, wewe maisha yako waishi bila ya swala ya alfajiri kabisa, imma umelala huiswali, ama hutoiswali kwa wakati wake, ama pengine uko macho katika wakati wa alfajiri na pia usiswali. Wapo baadhi mtu atakesha usiku mzima na itafika mpaka alfajiri na hatoswali swala ya alfajiri, atakwenda kupanda kitanda alale. Unaambiwa ukiiswali uko katika dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kweli utakuwa ni mwenye akili? Ndipo pale baadhi ya maulama wakatuambia anayelala usiku bila ya kusoma Suratul Mulk huyo hana akili. Kwa nini maulama wakatuambia hivyo? Anayelala usiku bila ya kusoma Suratul Mulk hana akili. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia katika hadithi yake kuwa atakayesoma Suratul Mulk kabla ya kulala anaepushwa na adhabu ya kaburi. Sasa ushapewa ofa, wataka kuepushwa na adhabu ya kaburi, soma Suratul Mulk. Haitakuchukulia muda mwingi, muda mdogo tu katika muda wa usiku kabla ya kulala. Yani una ofa kubwa kama hiyo na huifanyi.